Mstari wa kwanza hata mstari wa 9. Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Nitarudia, naomba akili yako na moyo wako uwe kwenye neno la Mungu. Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Na sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya vibanda, ilikuwa karibu. Basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kuzitazama kazi zako unazozifanya. 4. Kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri, naye mwenyewe ataka kujulikana. Tarudia hapo, inawezekana pigia mstari. Kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri, naye mwenyewe ataka kujulikana. Ukifanya mambo haya, basi jidhihirishe kwa ulimwengu. Maana hata nduguze hawakumwamini. Mstari wa 6. Basi Yesu akawaambia, haujafika bado wakati wangu. Sema, haujafika bado wakati wangu. Rudia tena. Haujafika bado wakati wangu, ila wakati wenu siku zote upo. Ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, bali unichukia mimi, kwa sababu mimi naushuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu. Kweeni ninyi kwenda kula sikukuu. Kweeni ninyi kwenda kula sikukuu. Mimi sikwei bado kwenda kula sikukuu hii, kwa kuwa haujatimia wakati wangu. Sema, kwa kuwa haujatimia wakati wangu. Mstari wa 9. Naye alipokwisha kuambia hayo, alikaa vivi hivi huko Galilaya. Na kichwa chetu cha somo leo kinasema baki Galilaya. Sema baki Galilaya. Mungu alibariki neno lake. Kitabu cha Yohana Mtakatifu kinazungumzia uungu wa Yesu. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza inasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Yohana amzungumzi Yesu kama mwana wa Mariamu, anazungumza Yesu kama Mungu. Kwa hiyo haanzi kuzungumzia ukoo wa Yesu, kwa sababu Yohana ufunuo wake kwa Yesu ulikuwa kuwa Yesu ni Mungu, Yesu ni Masihi na Yesu sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo akaanza na kumweleza Yesu kama neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Anamweleza kama Yesu kama neno aliyevaa mwili, kama Mungu mwenye mwili, akaja akakaa kwetu. Kwa hiyo ukisoma Yohana yote inazungumzia uungu wa Yesu. Inamzungumzia Yesu kama mpanzi, inamzungumzia Yesu kama mzabibu mwema, inamzungumzia Yesu kama mchungaji mwema. Yohana peke yake amemwelezea Yesu kama Mungu kipekee kuliko nyaraka zote za Injili. Sasa sura ya pili unaanza kuona Yesu anafika katika harusi ya Kana. Kwa hiyo Yesu anaanza kutenda miujiza. Kumbuka kazi za Yesu. Yesu alizaliwa Bethlehemu ya Wayahudi, lakini alianza huduma yake Galilaya. Kwa hiyo akabatizwa Galilaya. Anakuja anaanza kazi zake Galilaya. Anaanza kufanya muujiza wa kwanza katika harusi ya Kana. Mwambie jirani yako kwa mara ya kwanza, baki Galilaya. Muujiza wake wa kwanza anaufanya Galilaya kwa kubadilisha maji yaliyotoka huko chooni kuwa maji ya kutawadhia kuwa divai katika harusi. Baada ya kupungukiwa na divai, akageuza yale maji katika mabalasi yakawa divai. Sura ya tatu Yesu anaanza kuongea na Nicodemus habari za wokovu. Anamwambia Nicodemus ya kuwa ukizaliwa mara ya pili utauona ufalme wa Mungu. Nicodemus anasema yawezekanaje mtu kuzaliwa wakati hivi nimekuwa mtu mzima? Anasema hauzaliwi kwa jinsi ya kibinadamu, unazaliwa kwa namna ya roho. Bwana Yesu asaidie. Sasa hapo alikuwa ametoka akiwa ameelekea Yerusalemu, ndio anakutana na Nicodemus akajitambulisha kwake na akasema, mimi ndiye yule nitokaye mbinguni.
Na akasema atokaye mbinguni huyanena yale yaliyo ya mbinguni, sio yaliyo ya duniani. Na akasema hali ninajua ya kuwa nimetoka mbinguni. Wale tulioko jana kwenye ile zoni yetu ya Sayuni tumesema unatakiwa ujue mambo matatu. Namba moja, nimetoka mbinguni au kwa Mungu. Namba mbili, nitarudi kwa Mungu. Namba tatu, nimepewa vyote mikononi mwangu. Hiyo sura ya tatu hapo utasoma mwenyewe, inazungumzia haya. Kwa hiyo Yesu anajitambulisha kwa Nicodemus, anajitambulisha ametoka wapi? Yerusalemu, kwa sababu Yerusalemu ilikuwa ni mji mkuu. Anasema mimi nimetoka kwa Mungu na mimi nitarudi kwa Mungu na mimi nimepewa vyote mikononi mwangu. Jana nikawaambia Isaka ni mfano wa Yesu Kristo, na ndio maana Isaka alipewa vyote na Ibrahimu mikononi mwake, lakini watoto wengine wa Masuria na watoto wengine wa Ibrahimu walipewa zawadi tu, lakini Isaka akapewa vyote. Kwa hiyo Yesu kama mwana wa Mungu amepewa vyote mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sura ya 4, Yesu anafanya muujiza wa kwanza kurekebisha mambo ya ibada. Anakutana na mwanamke mmoja kisimani, anaitwa mwanamke Msamaria. Yesu alikuwa ametoka Galilaya, ametoka Yerusalemu, sasa amefika mji unaitwa Samaria. Alipofika Samaria alikuwa anakatiza, akaenda kisimani akakutana na mwanamke mmoja. Yule mwanamke alikuwa ni mwanamke tuseme kahaba, kwa sababu alikuwa na wanaume ambao sio wa kwake. Yesu akamwomba maji ya kunywa, akasema nipe maji ninywe. Mwanamke akasema tangu lini Wasamaria na Wayahudi wakashikamana? Hii ilikuwa inamaanisha kuwa Yesu amekuja kama si tu kama Myahudi kwa ajili ya Wayahudi, lakini Yesu amekuja kwa ajili ya watu wote, Wasamaria na Wayahudi. Biblia inasema tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii ambao kwanza uliofunuliwa na sasa unahubiriwa. Na Biblia inazungumzia wazi kuwa wokovu ni kwa ajili ya Wayahudi na Wayunani. Sasa Yesu anakutana na huyu mwanamke Msamaria ambao Wasamaria wenyewe wanaamini kuwa ibada ni eneo gani la kufanyia, na anaamini kuwa kule Yerusalemu kwenye hekalu la Sulemani.